Na kinyang'anyiro cha chaguzi ndogo za tarehe 27 Novemba kinaendelea kushika kasi huku vyama mbalimbali vya siasa vikitoa vyeti vya uteuzi kwa wagombea wao.
Chama cha hivi punde zaidi kujiunga na kinyang'anyiro hicho ni kile cha ODM ambacho kimetoa vyeti vya uteuzi kwa wawaniaji wake.
Wawaniaji hao wameapa kunyakua viti vilivyokuwa vikishikiliwa na wanachama wa chama hicho. Mwanahabari wetu Joseph Wakhungu anatuarifu zaidi, huku vyama vya kisiasa vikijiandaa kujitosa katika kampeni za kuwapigia debe wawaniaji wao.
Asante.
Huku ikiwa imesalia chini ya miezi 3 kabla ya uchaguzi mdogo wa tarehe 27 Novemba, vyama vya kisiasa vimeanza kutoa vyeti vya uteuzi kwa wanachama wanaotaka kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Leo uongozi wa chama cha ODM ulikutana katika makao makuu ya chama hicho jijini Nairobi kutangaza wagombeaji ambao watakaowania nafasi hizo kwa tiketi ya chama hicho katika uchaguzi mdogo. Miongoni mwa waliopitishwa kuwania kwa tiketi ya chama cha ODM ni Harrison Kombe anayewania kiti cha eneo bunge la Magarini, Daniel Naikuni anayewania kuwa mwakilishi wadi ya Purko, Mohamed Yusuf anayewania kuwa mwakilishi wadi ya Nanam kaunti ya Turkana, Faisal Gedi anayewania kuwa mwakilishi wadi ya Fafi huko Garissa na Thomas Oyolo anayewania kuwa mwakilishi wadi ya Kisa Mashariki katika kaunti ya Kakamega.
Some people have said this is a litmus test. And so we are going to be showing the rest of the country that ODM, as we have said, remain the largest party south of Sahara and north of River Limpopo. We are going to retain our seats.
But it is our expectation that we will take even other seats which were not taken by ODM at the last election.
Kiongozi wa walio wachache katika bunge la taifa Junet Mohamed katika hotuba yake alisema uchaguzi mdogo ni kama jaribio la kuonyesha ubabe wa chama hicho kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Where ODM is the strongest, ODM will fill their candidates. Where the previous holder of the office is ODM candidate, ODM will fill the candidate. For example, in Kasipul, Ugunja, Magarini, those are ODM areas. Because the holders of those offices were ODM members. So the fight will be between the so-called broad-based and the party of ODM and the infiltrators who think that they can have something in their hands going forward.
Uteuzi wa vyama ambao hujakamilika utafanyika kati ya tarehe 24 na 27 mwezi Septemba. Matukio sawia yalishuhudiwa wakati vyama vingine vya kisiasa vilipokuwa vikikabidhi vyeti vya uteuzi kwa wagombeaji wao kama maandalizi ya uchaguzi huo wa mwezi Novemba. Joseph Wakhungu, Darubini Wikendi.